Tutaenda kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 18 mpaka 22.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 26 mstari wa 18 hadi 22. Neno la Mungu linasema, Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyochimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehoboth. Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Inatueleza story ya Ibrahim. Na Ibrahim ni mfano mzuri sana kujifunza kwenye eneo la baraka. Neno la Mungu kabla hujasoma hapo linazungumza, linasema kipindi cha Ibrahim alitengeneza mfumo wa ongezeko, mfumo wa kumiliki. Na huu mfumo aliotengeneza, aliutengeneza kwa mfumo wa visima. Na in ancient Israel, katika kipindi hicho, mtu yoyote aliyekuwa na kisima, kisima kilikuwa ni potential kubwa sana katika nchi ya Israeli na maeneo mengine. Kwa sababu zamani watu walipokuwa wanafuga na kulima, walikuwa wanahitaji maji ili waweze kuongezeka. Kwa mtu yoyote ili aweze kuongezeka kwenye eneo la mifugo anahitaji maji. Na mtu yoyote ili aweze kuongezeka kwenye eneo la kilimo anahitaji maji. Ibrahim akaweza kuona potential iliyopo katika kuwekeza katika visima. Akahakikisha anachimba visima. Ndio maana neno la Mungu linasema katika siku za Ibrahim baba yake alichimba vile visima. Lakini katikati ya kuchimba vile visima, Wafilisti wakahakikisha kwamba vile visima vilivyochimbwa havirithishi kwenda kizazi kingine. Wakajaza uchafu ndani ya vile visima baada ya Ibrahim kufa. Na hiki ndio ambacho kinatokea kwenye maisha ya watu wengi. Kwenye level ya familia yoyote, ukiacha laana za vizazi, kuna baraka za vizazi ambazo zipo. Na ukitaka kwako iwe nyepesi sana kufanikiwa, nenda ka trace ni baraka zipi ambazo zipo kwenye kizazi cha kwenu. Na ukiisha trace hizo baraka ambazo ziko katika kizazi cha kwenu, unatakiwa ujue kipindi cha wazazi wako, kipindi cha babu zako, ni kitu gani ambacho kiliwakwamisha hizo baraka zisije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukishajua baraka za familia, ni rahisi sana wewe kufanikiwa kwenye hilo eneo, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu tayari ameshakiachilia kwa level ya familia. Ndio maana ukienda kwenye familia zingine unakuta watu wengine kwao karibia wote ni makuhani, karibia wote ni wachungaji. Maana yake katika level ya familia, katika level ya kizazi, Kuna baraka ambazo zinarithishwa za kikuhani kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Kama ukitaka kufanikiwa ni lazima utembee kwenye zile baraka ili uweze kumwona Mungu. Kwa hiyo katika kipindi cha Ibrahim alifanikiwa kuchimba visima na alifanikiwa kuvitumia visima, lakini alivyokufa na visima vikafukiwa. Na hiki ndio kitu ambacho kinatokea kwenye familia nyingi. Kuna mtu mmoja ambaye nilikuwa namsoma, anaitwa Mansa Musa. Ni mtu tajiri sana hapa duniani, japokuwa hamuelezei sana. Alikuwa anatoka Afrika Magharibi. Alikusanya dhahabu nyingi sana. Wanasema ule utajiri wake hakuna yoyote alishaimfikia. Lakini hakuruhusiwa kurithisha kile alichokianzisha kwa vizazi vingine. Nikawa nasoma, nasema generation ya watoto wake, they could not hang to the fortune. Hawakuweza kumaintain kile ambacho baba yao wamekianzisha. Na hiki ndio ambacho kinatokea kwenye familia nyingi. Na hiki ndio ambacho kinatokea kwenye koo nyingi. Baba akiisha kufa, mama akiisha kufa, na kile alichokuwa anakifanya nacho kinakufa. Lakini hayo sio maono ya Mungu. Maono ya Mungu ni kurithisha kile ambacho unakifanya kwa wazao wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu nasema katika enzi za Ibrahim vile visima vilikuwa vinafanya kazi vizuri. Na Ibrahim akaongezeka sana kwenye mifugo na kwenye maeneo mbalimbali kwa sababu ya vile visima alivyokuwa anamiliki. Lakini baada ya Ibrahim kufa, visima vikafukiwa na Wafilisti. Nitaka uelewe story nyuma ya hiki ambacho naenda kujifunza. Swali ndilo nalo kwako, baada ya babu yako kufa, nini kilienda pamoja naye? Baada ya wazazi wako kama walikufa, nini walienda pamoja nacho ambacho wewe ulitakiwa kukiendeleza, lakini mpaka leo bado hujakiendeleza? Kwa hiyo kuna eneo moja ambalo unatakiwa kufanikiwa, unatakiwa kufocus, ujue ni akiba gani ambayo iko kwenye level ya ukoo, kwenye level ya familia, ambayo inarithishwa kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Hiyo ndo kanuni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee mstari wa 18.
Mstari wa 18. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye.
Kitu cha kwanza ambacho kinamfanya Isaka afanikiwe, aliweza kujua visima ambavyo baba yake alivianzisha. It doesn't matter hicho kitu unakiona ni kidogo kiasi gani, as long as hicho kitu kinarithishwa kwa level ya familia, sio kidogo kama unavyokiona. Sio kidogo kama unavyokiona. Neno la Mungu linasema Isaka ikabidi atafute kisima ambacho baba yake Ibrahim alianza kukichimba. Na kumbuka ilikuwa imepita 100 years. Miaka 100 ilikuwa imepita. Lakini kwa imani na kwa kazi na kwa juhudi aliyofanya, akahakikisha anatafuta alichokianza baba yake. Na hiki ndio ambacho kinatokea kwa watu wengi. Nguvu za giza mara nyingi zitahakikisha baraka yoyote ambayo ni generational wanaifukia isionekanike thamani yake. Ni watu wachache sana ambao wanaweza wakaona baraka za kifamilia. Nguvu za giza wanajitahidi sana kuzifukia ili zisionekanike. Na ndicho alichofanya Wafilisti. Wafilisti walihakikisha wanafukia Na nilipokuwa nasoma wakafukia kwa uchafu na vifusi. Manake mtu yoyote hawezi kuviona tena hivi visima. Na wewe leo hii kuna akiba ambayo baba yako aliibeba. Kuna akiba ambayo babu yako aliibeba, ambayo bibi yako aliibeba. Hiyo akiba ukiijua na ukatembea kwenye hilo eneo, kwa sababu grace ya Mungu tayari ipo kwenye hilo eneo, hautakaa ukwame kwenye eneo lolote. Lakini nguvu za giza watajitahidi kufunika usijue kilichobebwa kwenye level ya familia. Watakuonesha tu vitu vibaya, watakuonesha vitu ambavyo havifai, lakini kuna baraka ambazo zipo ambazo unatakiwa kutembea nazo. Kuna watu hivi saizi ninapozungumza, ndani yenu mna visima, lakini hivyo visima vimefunikwa. Na wewe unachokifanya wala hakiendani na hicho ambacho kimeanzishwa kwenye level ya familia. Unatembea na visima viko ndani yako. Unang'ang'ana kuomba ajira, lakini ndani yako kuna visima. Unang'ang'ana kufanya kazi kwenye makampuni ya watu, lakini ndani yako kuna visima ambavyo huvijui. Kwa hiyo Yakobo macho yake yakafunguliwa. Yalivyofunguliwa akaanza kupita kwenye maeneo ambayo babake alikuwa anapita. Akahakikisha anatafuta kisima ambacho babake alikianzisha. Muulize jirani yako, wewe unafahamu kwenu ni kitu gani ambacho umerithishwa? Atakwambia hajui. Kuna watu wana visima vya biashara ndani yao. Kuna watu wana visima vya kuanzisha kampuni. Kuna watu wana visima vya ukuhani ndani yao. Ukikaa tu kwenye hilo eneo ukawa vizuri na Mungu, vitu vyako vyote vinaanza kwenda. Kwa sababu it is a generational blessing. Na hiki kitu watu wenzetu weupe wamefanikiwa sana kufanya hiki kitu. Lakini sisi tunapenda kuiga vya wengine. Hatupendi kutafuta kilichopo ndani ya familia. Tunapenda kuiga wanavyofanya wengine. Vya kwetu tunavifunika. Tunataka tufanane na fulani. Tunataka tufanane na mtu fulani. Lakini ndani yako kilichopo ni kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Unataka ufanane na kila mtu. Mungu anasema mimi sitoi photocopy. Na maombi yako ndio kila siku hayo. Unaomba unataka uwe kama fulani. Mungu mwenyewe anakushangaa. Malaika wenyewe wanakushangaa. Huyu prayer point ameipata wapi? Nataka niwe kama fulani, nataka niwe fulani. Ndani yako kipo kisima ambacho kifanana na mtu yoyote. Ni cha asili ya familia. You need to understand kitu ambacho mmekibeba kwa level ya familia. Na ukisha kielewa unatakiwa kukipalilia mpaka kikue. Wengine mlikuwa una nani, unamwangalia bibi yako anasuka ukindu, unasema huyu bibi anafanya kazi gani? Kumbe ndo blessing ya familia. Anasuka ukindu, anasuka vikapu, mikeka. Wewe unaanza kumshangaa, unasema huyu bibi anapoteza muda. Lakini kumbe ndo blessing, generational blessing ambayo ungeifanya, ungeibrand kulingana na hii karne ambayo tunatembelea. Watalii wangetoka katika nchi mbalimbali kuja kuangalia kazi unaoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine ulimuona baba yako anatengeneza viatu, kakaa chini anatengeneza viatu, ukasema huyu mzee anapoteza muda sana. Kumbe hiyo ni generational blessing ambayo ungeweza kuibadilisha kuwa kiwanda. Wengine uliona baba yako ni fundi, anajenga nyumba na watu wanamsifia, wanasema huyu mzee anajenga nyumba vizuri sana, ukadharau. Kumbe unaweza ukaitransform ikaenda kwenye kampuni ya construction. Sijui wangapi naelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wengi hawafanikiwi? Hawafanikiwi kwa sababu hawajui walichokibeba kwa level ya familia.
Wanaiga watu wengine. Ukiona hapa Pastor Lewis yuko hapa anaomba, naona nataka uwe pastor. Ukiona mtumishi George yuko hapa anaomba, naona nataka uwe pastor. Kumbe generational blessings ziko tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni season ambayo tunatakiwa kuendeleza kile ambacho kipo kwenye level ya familia. Natakiwa kuacha legacy. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee tena huo mstari.
Mstari wa 18. Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye.
Sasa kuna kitu ambacho nataka tukione. Kitu cha kwanza ambacho nataka tukione, huyu Isaka sio tu kwamba alienda kuchimba visima. Kuna nguvu ambayo ilikuwa inamsukuma Isaka kuchimba kisima. Hiyo nguvu iliyokuwa inamsukuma Isaka kwenda kuchimba kisima ni kwa sababu kuna siku moja baba yake Ibrahim aliingia agano na mtu mmoja anaitwa Abimeleki. Aliingia naye agano na akatoa sadaka. Maana yake sio tu kwamba alikuwa anachimba kisima, lakini alikuwa na agano kwenye ile kazi aliyokuwa anaifanya. Ukisoma sura ya 21 utaona hicho kitu. Abimeleki hakuwa mtu, ilikuwa ni title. Title ya ufalme wa Kanaani kipindi hicho ilikuwa inaitwa nani? Abimeleki. Kwa majina mbalimbali ya wafalme walikuwa wanapita, ila title kama vile Farao au Caesar, wote walikuwa wanaitwa hizo title. Kwa hiyo Ibrahim aliingia agano na Abimeleki na akatoa sadaka kwenye hilo eneo. Kwa hiyo hakuna namna Yakobo angeweza kusahau visima, kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna agano ambalo amelibeba. Ndani yake kulikuwa kuna sadaka ambayo inapiga kelele, sadaka ambayo baba yake aliitoa kwa ajili ya kuingia mapatano na Abimeleki juu ya hivyo visima. Usione watu wengine wanafanikiwa kwa sababu kwenye hicho anachokifanya lipo agano katika ulimwengu wa roho ambalo limesimama, na ipo sadaka ambayo ilitolewa katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mara ya mwisho wiki iliyopita tulipokuwa tunajifunza nilisema namna ya kuprotect akiba yoyote katika ulimwengu wa roho ni lazima hiyo akiba itolewe sadaka. Lakini leo tunajifunza kitu kingine, lazima ifanyiwe agano. Kwa wale Wafilisti walikuwa wanafukia visima wakitegemea kwamba visima ni physical, ni kitu kinachoonekana, lakini hawajui kile kisima kilikuwa ndani ya Isaka. Akikuwa katika eneo, kilikuwa ndani ya Isaka. Kwa sababu gani? Kwa sababu kulikuwa kuna agano ambalo baba yake Ibrahim alikuwa ameingia na mfalme wa lile eneo. Kwa hiyo akashangaa Isaka anaenda tena katika nchi ya Gerari, na alipoenda katika nchi ya Gerari akashangaa anaenda katika bonde la Gerari, akashangaa anasogea kwenye sehemu moja inaitwa Beersheba. Ajui ni kwa nini anasogea katika ile sehemu, lakini ni kwa sababu ndani yake kulikuwa kuna agano ambalo baba yake alikuwa ameingia na mfalme, na hilo agano lilikuwa limekamata hatua za Isaka, zinampeleka kule ambako anatakiwa kwenda, zinamsogeza kule ambako anatakiwa kwenda, zinamfikisha kule ambako anatakiwa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akashangaa anafika Beersheba, na hii Beersheba ni eneo ambalo Ibrahim alipanda mkwaju na akalipa jina la Mungu, akaliita Mungu wa milele. Kwa hiyo Isaka anaenda, ajui kwa sababu gani anaenda Beersheba, lakini in the realm of the spirit there is a covenant.
Kuna covenant ambayo baba yake aliingia na mfalme. Kwa hiyo katika lile eneo kuna nguvu ya kiagano ambayo inamsogeza Isaka kwenye eneo la mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Sijui wangapi naelewana. Akashangaa mwisho wa siku anajikuta yuko Beersheba. Aelewi ni kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Alitoa sadaka ya ng'ombe na kondoo, na akatenga kondoo jike 7 akampa mfalme. Kwa hiyo Isaka haelewi kinachoendelea in the realm of the spirit, lakini katika ulimwengu wa roho lipo agano ambalo linamsukuma. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii nimekuja kumtabiria mtu mmoja. Kuna kisima kipo ndani yako na akijaanzia kwako, kilianzia kwenye vizazi vilivyokutangulia, lakini kilikuwa kimefunikwa in the realm of the spirit. Lakini kuanzia leo naona kinaenda kufunuliwa. Kila kisima ambacho kinatakiwa kuwa cha kwako kinaenda kufunuliwa, kwa sababu ndani yako ninaona agano ambalo linaenda kuwa activated. Na agano likisha kuwa activated, utashangaa hatua zako zinaenda Beersheba. Haujui kwa nini unaenda Beersheba. Ni kwa sababu ya mbegu ya agano uliyoibeba, kwa sababu ya sadaka iliyotolewa katika ulimwengu wa roho. Kuna watu utashangaa Beersheba yako ni kampuni inaenda kufunguliwa. Kuna watu Beersheba yako ni hiyo kazi unaenda kupata. Kuna watu Beersheba yako ni hiyo promotion unaenda kupata. Kuna watu Beersheba yako ni uzao. Kuna watu Beersheba yako ni ndoa. Haijalishi nini kilifunika, haijalishi nini kilizuia, ila namuona mtu mmoja akipewa nguvu mpya ya kuanza kupiga hatua akienda kwenye agano lake. Ninaona maagano ya ukoo kwa habari ya uchumi, ninaona maagano ya familia kwa habari ya biashara. Leo yanakuwa activated, leo yanapewa nguvu tena, leo yanaanza kufanya kazi tena. Ninaona jeshi ambalo linasimama linasema no, siwezi kukaa hapa Gerari, lazima niende Beersheba, lazima niende Beersheba, lazima niende Beersheba. Ninaona mafanikio yako ndipo yalipo, ni pale Beersheba. Ulikuwa hujapajua, lakini nimekuja kufungua macho yako uanze kuona ulichokibeba, ya kwamba sio kidogo, ya kwamba kitarithishwa kuanzia kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha 10. Jina lako litasomwa kwenye vitabu, kwenye magazeti, kwenye vyombo vya habari, ya kwamba tunamfahamu huyu mtu aliacha kumbukumbu na mpaka leo bado ipo. Kuna watu wataacha makampuni, yatabaki kumbukumbu. Kuna watu wataacha shule, zitabaki kumbukumbu. Kuna watu wataacha NGO, zitabaki kumbukumbu. Kuna watu wataacha uzao uliobeba glory, utakuwa ni kumbukumbu. Kuna watu watarithisha mafuta kikwani, itakuwa glory. I see glory to glory. I see glory to glory. Ninaona watu wakipelekwa utukufu baada ya utukufu. Usijidharau, umebeba kisima ndani yako. Wafilisti hawawezi kufukia kwa sababu ya agano. Ninaona watu waliobeba agano, agano la Mungu juu ya prosperity, juu ya mafanikio. Ninaona watu waliobeba agano juu ya uzao. I have come to declare your time is now, your time is now, your time is now. Naona miguu ya watu inakamatwa na nguvu za Mungu, inaanza kupelekwa. Go to Beersheba, unapelekwa Beersheba, unapelekwa Beersheba. Hapo ndipo mahala pako, hapo ndipo mahala pako. Ninaona apartment, ninaona watu wanajenga hoteli, ninaona watu wanajenga nyumba, ninaona watu wananunua magari, ninaona mali zinaongezeka, ninaona ongezeko. Akataya, I see expansion in the mighty name of Jesus. Ninaona mbegu uliyoibeba ilikuwa imefunikwa, lakini imekuja kuifunua ili dunia waijue, nchi waijue. Kuanzia sasa you will never be the same. Ninaona vitu vilivyokuwa vinafanyika enzi za babu zako vinakuja kwako, vilivyokuwa vinafanyika enzi za wazazi wako is coming. Taya, is coming. Taya, Baba shata. Haijalishi eza unataka au hutaki. Nimeambiwa nije nikutangazie ya kwamba ndani yako kuna agano. Ili agano ndilo linalokuleta kwenye ibada. Unashangaa unasema leo siendi. Unashangaa ghafla umekuja. You don't know what is happening in the realm of the spirit. Unashangaa vitu mbona bado havitokei. Lakini nimekuja nikwambie, ninaiona njia kwenda Beersheba inatengenezwa. Ninaiona njia ya mtu mmoja, bulldozer linapita linatengeneza. Whatever kinachozuia kufika kwenye kisima must leave, must leave, must leave. Lazima kiachie. Kinachozuia kufika kwenye agano lazima kiachie. Ninaona watu wakinyanyuliwa, waliokuwa hawafai, waliokuwa si chochote, wananyanyuliwa, wanapelekwa. Mungu anasema niliwatenga kwa ajili ya utukufu wangu, lakini muda umefika, muda umefika. Vilivyokuwa vizaliwi from today vinaanza kuzaliwa. Ninaona beba agano, ninaona beba agano, ninaona beba agano, ninaona beba agano waliopo kwenye ile eneo. Ninaona makuhani wataoleta revival kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye hii dunia, kwenye hii nchi. Haya basoto, receive it, the power to go to your destiny. Receive the power to go to your destiny. Receive the power to advance to your destiny. Receive the power to reach to your destiny. Receive the power to hold your destiny. Harabashatalaba. You be the first. Utakuwa kwanza kwa akiba. I prophesy to someone this morning ya kwamba your eyes, they are going to open in the realm of the spirit. Utaona kilichobebwa kwenye ukoo. Utaona unachotaka kufanya. You will not go blinded. You will not go blinded. I prophesy your eyes will open this morning. Will open this morning. Will open this morning. Kuna watu macho yanafunguliwa. Unaanza kuona neema biashara. Unaanza kuona fursa. Unaanza kuona njia ya kupita kwenye kampuni. Your eyes are being opened. Kuna mtu mmoja amechoka, lakini nimekuja nikwambie kuna nguvu mpya inaingia ndani yako. Ikisha ingia ndani yako unasimama tena, simama tena, simama tena, simama tena, simama tena. Hauwezi kufa kabla ndoto haijatimia. Hauwezi kufa kama ndoto haijatimia. Hauwezi kufa kama ndoto haijatimia. Na kutabiria, lazima ndoto itimie in the mighty name of Jesus. Akafika Isaka kwenye ile eneo. Alipofika kwenye ile eneo, neno la Mungu linasema akaongezeka katika mali, akaongezeka katika kondoo, akaongezeka katika ng'ombe. Na mfalme wa lile eneo akasema, hapana, wewe una nguvu kuliko sisi, hatuwezi kukaa na wewe, lazima uondoke uende katika bonde la Gerari. Isaka akaondoka akaenda katika bonde la Gerari. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kuna watu walikuwa wanakukataa, ukajua kwamba wewe ulichokibeba ni kibaya. Lakini nataka nikwambie, kukataliwa kwako ni kwa sababu una nguvu zaidi yao. Huyu aliyekuwa anaongea ni mfalme. Anasema you are mightier than us. Una nguvu kuliko sisi. Abimeleki anaongea, anasema una nguvu kuliko sisi. Hauwezi kukaa katika nchi. Unatakiwa uondoke. Kama mfalme aliogopa, maana yake alichokuwa nacho Isaka ni zaidi ya mfalme. Alichokuwa nacho Isaka ni zaidi ya mfalme.
Alichokibeba Isaka ni zaidi ya mfalme. Na mimi nataka nikwambie, kuna watu wamekureject, wamekukataa. Ni kwa sababu ya nguvu ulionayo. Ni kwa sababu ya nguvu ulionayo. Wakakusogeza kando, wakajua wanakumaliza. Na walivyokuwa wanakusogeza kando, ukaenda katika bonde la Gerari. Na unapofika katika bonde la Gerari, ndivyo viliko visima, ndivyo viliko visima. Haijalishi umekataliwa mara ngapi, lakini nataka nikwambie, una nguvu zaidi yao, una nguvu zaidi yao, una nguvu zaidi yao, una nguvu zaidi yao. Popote walipokukataa, wamekupa hatua mpya zaidi, wamekupa hatua mpya zaidi. Kuanzia sasa, popote utapokanyaga, hautazuilika, hautazuilika, hautazuilika. Kuna mtu mmoja kampuni imekukataa, haujui ni kwa nini. Kwa sababu nguvu ulionayo ni zaidi ya hiyo kampuni. Biashara unaofanya nao wamekukataa kwa sababu nguvu ulionayo ni zaidi ya hizo biashara zao. Lakini leo nimekuja kufunua nguvu iliyopo ndani yako. Kuanzia sasa ianze kuonekana, kuanzia sasa ianze kuonekana. Namtabiria mtu mmoja, ulichokibeba wewe mwenyewe ulikuwa ukijui, lakini mimi nimekuja kwa jina la Yesu lipitalo majina yote kufungua kilichopo ndani yako. Nimepewa mamlaka, nimepewa funguo. Kuanzia sasa nimekuja nikutangazie, you are mighty, you are mighty. Una nguvu zaidi yao, una nguvu zaidi yao. Neno la Mungu linasema akatoka pale akaenda katika bonde la Gerari. Ardhi ilimkataa, kiti cha ile ardhi kilimkataa. Lakini kukataliwa kwake walikuwa wanampeleka kwenye hatua nyingine. Watu waliobeba vitu vikubwa hawawezi wakaepuka kukataliwa. Watu waliobeba vitu vikubwa hawawezi wakaepuka kukataliwa. Kuna wakati watu wote wanaweza wasione ulichobeba, lakini Mungu anajua what you are carrying. Mungu anajua ulichokibeba. Marafiki wanaweza wasione, ndugu wanaweza wasione, lakini Mungu anajua ulichokibeba ndani yako. Na nasikia ndani yangu ya kwamba kuna season of rejection na kuna season of glory. Nimekuja nikutabirie ya kwamba season ya kukataliwa imepita. Hii ni season ya utukufu. Hii ni season ya utukufu. It's the season of glory coming on your way. I have come to prophesy. The season of glory is right now. Wale walioonekana hawafai, wakati wao glory umefika ni sasa. Walionekana maskini, wakati wa glory umefika. I have come to proclaim the season of glory. The season of glory. Ikiwa kuna season ya rejection, Mungu wakati mwingine anaficha ulichokibeba. Kuna watu ambao hawatakiwi kujua ulichokibeba. Kuna watu wanatakiwa kujua na kuna watu hawatakiwi kujua. Don't try to convince people. Usiwa convince watu, waambie mjue mimi ni mkuu, ujue mimi na nguvu, ujue mimi ni mtumishi. Don't convince them. Nimekuja nikwambie kwamba hii season Mungu atatumia matendo. Atatumia matendo. Sijasikia amen. Atatumia matendo kukuthibitisha. Atatumia matendo. Atatumia matendo kuthibitisha. Atatumia matendo. Kuna namna atakubariki kwa njia ya matendo. Kila akuonaye atamuona Yesu, kila akuonaye atamuona uliyembeba, kila akuonaye atamuona Yesu. Gari unaloendesha watamuona Yesu, nyumba unayoishi watamuona Yesu, kazi unayofanya watamuona Yesu. Ninaona Yesu akienda kutukuzwa kupitia mtu mmoja kwenye hili eneo. You are ambassador. Wewe ni balozi, wewe ni balozi.
Wewe ni balozi. Nasikia season shift, nasikia season shift, nasikia position shift in the mighty name of Jesus. Kuna kipindi ikifika hata tembea yako you are preaching Jesus. Mali zako zina preach about Jesus. Biashara zako zina preach about Jesus. Nataka nikwambie hii ndio season imefika. Hii ndio season imefika. Hautatumia maneno ya mdomo wako, lakini namna kwa matendo Mungu alivyokubariki utakuwa unamhubiri Kristo. Ninaona upande huu watu wanaenda kumhubiri Kristo. Ninaona upande huu watu wanaenda kumhubiri Kristo. Hapa sijasikia bado watu wanaenda kumhubiri Kristo. Haya. Naona upande huu watu wanaenda kumhubiri Kristo. Upande huu na kutabiria, naona watu wanaenda kumhubiri Kristo. Upande huu naona watu wanaenda kumhubiri Kristo. Receive it. Kwa hiyo wakati mwingine ardhi inaweza ikakukataa. Isaka alikataliwa kwenye ardhi ya Gerari. Ukikataliwa sehemu using'ang'anie hiyo sehemu. Wakati mwingine kukataliwa kwako kuna sehemu ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Wale watu kumkataa Isaka walijua Isaka anafanikiwa kwa sababu ya eneo aliyopo, lakini hawakujua Isaka alikuwa anafanikiwa kwa sababu ya kilichopo ndani yake na kwa sababu ya agano alilolibeba la babake Ibrahim. Kuna watu ninawatabiria ya kwamba wewe kuanzia sasa, ardhi ya kwenu kama ilikukataa, kuanzia sasa inaenda kutii. Ardhi ya Arusha kama ilikukataa inaenda kutii. Ardhi ya Tanzania inaenda kutii. Kuna watu ninataka niwatabiria kwamba utaenda kuinfluence mazingira. Mazingira hayata kuinfluence wewe. Utakuwa ukikanyaga sehemu prosperity imekanyaga. Utakuwa ukikanyaga sehemu prosperity imekanyaga. Utakuwa ukikanyaga sehemu prosperity imekanyaga. Hata kama kuna ukame utaondoka, kwa sababu vijito vya maji vilivyopo ndani yako vimekanyaga kwenye hilo eneo. Ukikanyaga nyikani itageuka kwa vijito vya maji. Kuna watu wanaenda kubadilisha mazingira kwao. Umaskini unaenda kuondoka kwa sababu yako. Utajiri unaenda kuingia kwa sababu yako. Madeni yanaenda kuondoka kwa sababu yako, kwa sababu mazingira hayatazuia ulichokibeba. Mazingira hayatazuia ulichokibeba kwa jina la Yesu. Kuna watu kama ulijua umefanikiwa ndani ya Arusha, subiri baada ya hili somo. Baada ya hili somo, Arusha, ardhi ya Arusha itakujua wewe ni nani. Utaamka tu asubuhi utasema rapashata bradus kalibakatos, leo nahitaji kufanya biashara. The doors of business be opened. Utashangaa milango imefunguka. Utasema tu ardhi ya Arusha nahitaji kulima, achia nilime. Utasema ardhi ya Arusha nahitaji kufuga, achia nifuge. Utasema ardhi ya Arusha nahitaji kuwa na kampuni ya utalii, achieni niwe na hii kampuni, in the mighty name of Jesus. Kuna watu mko Arusha, lakini ardhi ya Arusha bado haijakupokea. After today you will see God kwa namna ambayo hujawahi muona Mungu kwenye hii ardhi ya Arusha. Kwenye hii ardhi ya Arusha. Na maombi yangu yalikuwa ni mawili tu, nilikuwa naomba kabla ya ibada. Nasema Mungu, wape kuongezeka, wape kumiliki, wape kuongezeka, wape kumiliki, wape kuongezeka.
Kwa najua kinachoendelea katika ulimwengu wa roho. Ninamwamini yeye Yesu aliyenituma. Ninamwamini Mungu aliyenituma. Ya kwamba leo kuna mtu mmoja anaondoka na dominion, anaondoka na utawala. Kuna watu watafunguliwa milango ya mikoa, kuna watu watafunguliwa milango ya majiji. Utaingia kila mkoa na mkoa utajua huyu mtu aliyeingia ni mtu wa baraka, na ardhi za mikoa zitatii kuanzia sasa. Ninaona milango ya biashara kwenye mataifa mbalimbali zikienda kufungukia kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Isaka alipokuwepo pale Gerari, wakamfukuza, wakajua Isaka anategemea ile ardhi. Akafika sehemu moja inaitwa bonde la Gerari. Alipofika huko akaanza kuchimba visima. Akaanza kuchimba visima. Akaanza kuchimba visima. Na alipokuwa anachimba visima, kila kisima alichokuwa anachimba alikuwa anapata maji. Hakuna kisima ambacho alichimba Isaka kilikuwa kina maji, kwa sababu tayari kisima kilikuwa kina agano ndani yake. Na wewe nakuombea asubuhi ya leo ya kwamba covenant ulionao ita attract vitu. Agano lilobeba litavuta vitu. Agano lilobeba litavuta vitu. Ninaona network za biashara zikianza kuvutwa. Ninaona watu wakianza kuvutwa. Ninaona promotion ikianza kuvutwa. Haujui ni kwa nini? Kwa sababu ya covenant. Ninaona watu, yes, kumiliki ardhi. Unaanza kuvuta neema kumiliki ardhi kwa sababu ipo ndani yako. Kuna watu mnaanza kuvuta makampuni kwa sababu yapo ndani yako. You will attract in the realm of the spirit. Money will come to you. Money will come to you. Money will come to you. Ujue ndicho kilichokuwa kwa Isaka. Isaka agano lilokuwa nao ndani yake linavuta. Ukikutana na Isaka, aidha unataka kumpa connection na biashara au hutaki, unajikuta umeropoka tu. Alafu baadaye unajilaumu tayari imetoka hiyo. Ukutana na Isaka, hautaki kumpa tenda, utampa tu tenda. Kwa sababu agano lililopo ndani yake linavuta in the realm of the spirit. Roho Mtakatifu ananiambia kuna watu kilichopo ndani yenu kilikuwa bado hakijafunguliwa. Baada ya kufunguliwa kitaanza ku attract in the realm of the spirit. Kuna watu cycle ya marafiki inaenda kubadilika. Usikatae matajiri wanapoanza kutafuta, wanakuambia tajiri mwenzangu njoo tujadiliane vikao. Nenda kwenye hivyo vikao. Kwa sababu kilichopo ndani yako kinaanza ku attract in the realm of the spirit. Kinaanza kuvuta. Watu hawaji vivi. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kiko kama magnetic, kiko kama sumaku, kinavuta. Na iko kitu ambacho nakizungumzia ni agano. Kuanzia sasa, you will not be limited in terms of time and location. Popote utapokanyaga utaenda kubadilisha atmosphere ya yale mazingira. Naelewa ninachokizungumza. Lile shamba lililoshindikana lilikuwa lizai, wewe nenda leo uone kama lijazaa. Kile kilimo kilichokuwa kinakufa, nenda leo uone kama hicho kilimo hakijakuwa. Ukiingia kwenye kampuni umeajiriwa, wakakupa nafasi ya utawala, unashangaa kampuni imeanza kustawi kwa sababu wewe umekanyaga, na watajua kwamba wewe ni lango, wamebarikiwa kupitia wewe. Kwa hiyo Isaka akaenda Gerari. Alipoenda bonde la Gerari, akaanza kuchimba kisima. Akachimba kisima cha kwanza. Naomba nisome mstari. Akachimba kisima cha pili. Wakawa wanazuia Wafilisti. Baraka, maiki vipi?
Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Wakachimba kisima kingine, wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna.
Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehoboth, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Ombi. Kuna kitu tukiangalie. Isaka akaanza kuchimba visima, na kila kisima alichokuwa anachimba Isaka kilikuwa kinatoa maji. Hakuna kisima, na neno la Mungu linasema vikawa vinabubujika. Maana yake yale maji yalikuwa ni kama chemchemi, hayakauki, yanaendelea kumiminika. Na mimi ninakutabiria mikono yako kuanzia sasa imebarikiwa. Hautatoka kapa, hautatoka kapa. Kila utachogusa kitabarikiwa. Hautatoka kapa, kila utachogusa kitabarikiwa. Kila utachogusa kitazaa matunda. Kama ilivyokuwa kwa Isaka, kila kisima alichochimba kilileta matokeo. Kuanzia sasa na command upako wa matokeo uje juu yako kwa jina la Yesu. Ninakataa upako, ninaamuru upako wa kuleta matokeo kuanzia sasa. Ninaamuru upako wa kuleta matokeo kuanzia sasa. Hautatoka kapa, hautatoka kapa. Nenda kafanikiwe, nenda kaone matunda, nenda kapokea hayo maji. Visima vitabubujika maji kwa jina la Yesu. Lakini kingine ambacho najifunza kuhusiana na Isaka, alichimba kisima cha kwanza kita Eseki, waligombania wachungaji wa Gerari, lakini hakukata tamaa. Akaenda akachimba kisima cha pili, akakiita Sitna, wakagombania, akawaachia. Maana yake sometimes katika ulimwengu wa roho unaweza ukafanya jambo ambalo ni kusudi la Mungu, lakini likapata vizuizi. Haimaanishi hilo jambo unaolifanya limeshindikana. Katika kitu ambacho kinawatoa watu wengi kwenye makusudi waliobeba ni focus. Haijalishi unakutana na upinzani wa namna gani, you need to focus. Unatakiwa kuendelea kuchimba kisima. Kuna watu mmeacha kuchimba visima kwa sababu ya upinzani unaokutana nao, lakini kumbe ulikuwa unakaribia Rehoboth, ulikuwa unakaribia kisima chako cha mwisho, ukakata tamaa njiani. Kuna watu hivi saizi ninapozungumza, spirit ya kutokata tamaa inaingia ndani yako. Hautakata tamaa mpaka ndoto uliyoibeba ndani yako itimie. Hautachoka mpaka ndoto uliyoibeba ndani yako itimie. Hautapoteza tumaini mpaka ndoto uliyoibeba ndani yako itimie. Tunamalizia, naomba nisomee mstari wa mwisho.
Mstari wa 22. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania. Akakiita jina lake Rehobothi, akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Neno la Mungu nasema akaenda akachimba kisima cha tatu. Kwa ile kisima cha tatu ndo mahali ambapo Mungu alikuwa anataka Isaka akae. Kuna watu umejaribu mara nyingi sana, lakini nataka nikwambie ya kwamba wakati wa kujaribu jaribu umeisha. Huu ni wakati unafika Rehoboth. Unafika pale mahali ambapo Mungu amekuandalia, pale ambapo unatakiwa kukaa. Kuna watu unaona wanapelekwa kwenye hilo eneo, pale ambapo Mungu alikusudia kwa ajili yako. Sehemu zingine ulikuwa unajaribu, lakini this time nasikia nikutangazie ya kwamba wakati wa kujaribu jaribu umeisha. Huu ni wakati wa kuingia Rehoboth. Sio kama mtu mmoja ananielewa. Neno la Mungu linasema akafika ile sehemu. Alipofika ile sehemu, kitu cha kwanza ambacho Isaka aliki-experience alipochimba kile kisima, kwanza kulikuwa hakuna vita. Kwa nini kulikuwa hakuna vita? Kwa sababu kile kisima ndo kisima ambacho kilikuwa kimebeba agano, ndo kisima ambacho kilikuwa kina ulinzi wa Mungu. Kuna watu Kuna level itafikia, kuna vita vya kibiashara vitakoma. Kuna watu, kuna level utafikia, vita vya mahusiano vitakoma, kwa sababu umefika kwenye ile stage ya agano uliolibeba ndani yako. Na hao watu nawaona kwenye ile eneo. Bwana Yesu asifiwe. Hizi amina hazitoshi. Nasema hao watu naona kwenye ile eneo. Hao watu naona kwenye ile eneo. Kuna vita Mungu anaenda kuvikomesha. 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 Sasa alipofika kwenye ile eneo, akaenda akachimba kile kisima, akakiita jina lake Rehoboth, kwa sababu akasema, kwa sababu Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Naomba nisome hicho kipengele. Bwana ametufanyia nafasi. Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi.
Akasema, kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi.
Anasema kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Nikawa nafuatilia maana ya neno Rehoboth, maana yake nini? Rehoboth maana yake ni kuzunguka kwenda huku na huku bila vipingamizi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake katika ulimwengu wa roho, Isaka alipofika Rehoboth, sio tu kwamba alifika kwenye eneo alilobeba agano, lakini mipaka yake ilikuwa imefunguliwa. Aliweza kwenda sehemu yoyote bila kuzuiwa, kwa sababu mipaka ilikuwa imefunguliwa. Na akasema nasi tutazidi katika nchi. Anasema now we shall be fruitful in the land. Maana yake mwanzoni hakuwa na ongezeko, mwanzoni hakuwa na uwezo wa kuongezeka, lakini alipofika Rehoboth mipaka ikatii, mipaka ikafunguka. Chochote alichokuwa anakifanya Isaka kipindi hicho alikuwa hana mipaka tena, na hatuoni tena kama kisima kilifukiwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu leo utapoingia kwenye maombi, kuna watu Mungu anaenda kuwafikisha kwenye sehemu ambayo utasema sasa mipaka imeondoka. Kuna watu Mungu anaenda kufikisha sehemu utasema sasa mipaka imeondoka. Kwa sababu utaona ukitaka kupiga hatua kwenye biashara inakubali, ukitaka kupiga hatua kwenye mahusiano inakubali, ukitaka kupiga hatua kwenye kila eneo inakubali. Haujui ni kwa nini? Kwa sababu kuna kipindi Mungu anaanza kushughulika na mipaka. Kuna watu unasikia tu nikwambie ya kwamba mipaka ilikuzuia miaka mingi, lakini the time has come, wakati umefika. Ipo damu ya Yesu inenayo mema kuliko damu ya Abili. Kuanzia sasa inakutangazia ya kwamba hakuna mpaka utaokuzuia tena. Ukitaka kwenda nje ya nchi utashangaa unaingia. Ukitaka kufanya biashara utashangaa inaongezeka. Ukitaka kufanya kazi utashangaa promotion inakuja. Ni kwa sababu gani? Umefika Rehoboth, umefika Rehoboth. Kuna watu wanafanywa nafasi katika ulimwengu wa roho. Nasikia tu kutamka expansion, expansion, expansion. Lazima uongezeke, lazima uongezeke, lazima uongezeke. Ninaona nguvu ya kuongezeka inaenda juu ya mtu mmoja. Ninaona nguvu ya kuongezeka inaenda juu ya mtu mmoja. Nasikia mtu mmoja akitestify, anasema Rehoboth, anasema Rehoboth, anasema Rehoboth kwenye uzao, anasema Rehoboth kwenye kazi, anasema Rehoboth kwenye biashara. Ninaona mipaka inaachia kwenye uchumi, ninaona mipaka inaachia kwenye kazi. Ninamtabiria mtu mmoja, mipaka haiwezi kukuzuia tena kwa jina la Yesu. Mipaka iondoke kuanzia sasa. I speak the power of expansion. Nenda ukaache akiba kwa uzao wako, kwa ukoo wako, kwa familia yako, kwa jina la Yesu. Naona watu wanapewa nguvu, watu wanapewa mbegu ya ongezeko, mbegu ya ongezeko, mbegu ya ongezeko, mbegu ya ongezeko. Mbegu ya ongezeko ilikuwa imezuiwa kwenye Ardhi ya Gerari. Lakini alipofika Isaka akasema, sasa nitaongezeka katika nchi, kila ardhi utaokanyaga na kutabiria, hakuna mpaka wa ardhi utaokuzuia. Ukikanyaga Tanzania hakuna mipaka ardhi itaokuzuia. Ukikanyaga Arusha hakuna mipaka ardhi. Ukikanyaga mikoani hakuna mipaka ardhi itayokuzuia. Ninasikia tu expansion, nasikia expansion, nasikia expansion, expansion, the power of expansion, the power of expansion. Receive it now, receive it now, receive it now, receive it now, receive it now. Hayabakatospalia rapachata la baba harababababababa hayayayaya. Naona miguu ya watu imekamatwa, inapelekwa Beersheba, inapelekwa Rehoboth, inapelekwa Rehoboth, inapelekwa Rehoboth. Walifanya uonekane kituko, walifanya udharaulike, lakini nimekuja nikutabirie ya kwamba Rehoboth, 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 Bwana amekufanyia nafasi leo. Bwana amekufanyia nafasi leo. Kila kilichokuwa kizaliwi kuanzia sasa kikazaliwe. Mti uliokuwa utoi matunda na utabiria kuanzia sasa uzae matunda. Ardhi iliyokuwa kame na itabiria kuanzia sasa zaa matunda. Hiyo biashara iliyokuwa izai na itabiria izae. Huo uzao uliokuwa na utasa na utabiria uzae sasa, uzae sasa. Naona watu wanaenda kuongezeka, naona watu wanaenda kuongezeka, naona nguvu ya akiba, naona mamlaka ya kuweka akiba inakuja juu yako, mamlaka ya kumiliki ardhi inakuja juu yako. Power of Holy Ghost, power of Holy Ghost, power of Holy Ghost, power of Holy Ghost. Receive it now, receive now, receive now, receive now, receive it, receive it. Power of Holy Ghost, power, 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 power. Nenda kamiliki, nenda kamiliki, nenda kamiliki, nenda kamiliki, nenda kamiliki. Yes, nenda kamiliki. Ukazae na kuongezeka, ukazae na kuongezeka, ukazidi katika nchi, wewe na uzao wako, wewe na uzao wako, wewe na uzao wako, ukazidi katika nchi, wewe na uzao wako, ukazidi katika nchi. Kuna watu wanaenda kuacha historia, historia ya vizazi na vizazi. Kuna watu wanaenda kuacha historia ya biashara ya vizazi na vizazi. Kuna watu wanaenda kurithisha mifumo ya baraka. Kuna watu wanaenda kurithisha makampuni ya watoto wao. Kuna watu wanaenda kurithisha apartment, hotels. Rakashipranuka labado esopradia kwatana rapashete rapashete rapashete. Nenda ukaongezeke wewe na uzao wako, nenda mkaongezeke, mkazidi katika nchi, mkaongezeke, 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 mkaongezeke. Pray, pray, pray. Mipaka inaachia, pray. Mkaongezeke, mkaongezeke, mkaongezeke. Yes, mkazidi na kuongezeka. Be fruitful, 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 be fruitful. Ukazae na kuongezeka. Kila kilichokuwa kizaliwi kikazaliwe sasa, kikazaliwe sasa. Be fruitful, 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 be fruitful. The spirit of barrenness out. The spirit of barrenness out. The spirit of death out. Rakashakata, rakashakata. I command the glory of God. I command the glory of God to fall in this place. Ramasikato, Esobradia, Ansokoto, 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 Sokoto, Ansokoto, Sokoto. Ayayaya, watu wanapewa dominion, watu wanapewa mamlaka sasa. Haya basoto, haya basoto, basoto, watu wanapewa mamlaka. Naona nguvu ya dominion. Endelea kuomba, naona utawala, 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 nguvu ya utawala inakuja juu yako, inakuja juu yako. Receive it now, receive it now, receive it now, receive it now, receive now. Nguvu ya utawala inakuja juu yako. Pokea, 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 pokea. Haba, ba, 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 ba. Pokea, pokea, ba, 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 ba. Umevuka mipaka, umevuka mipaka, umevuka mipaka. Mipaka imeondolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Limitation Ondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Limitation ondoka, limitation ondoka. Araba shataraba, hababababa, habababa, power, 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 power. Nyosha mikono yako hapo ulipo. Usiruhusu hiki kitu kupite. Nasikia nguvu ya utawala. Watu wanapewa nguvu ya utawala wa kumiliki ardhi. Kuna watu wamebeba maagano makubwa. Kuna watu wamebeba maagano makubwa. Oh, shatalabasika. Kuna watu wamebeba maagano makubwa na ulikuwa hujijui. Ulikuwa hujijui. Wale waliobeba maagano, there is anointing to take you to Rehoboth. Kuna upako wa kufikisha Beersheba. Kuna upako wa kufikisha Beersheba. Roho Mtakatifu, watembelee wale wenye maagano. Yes, kuna watu wanaguswa. Hao watu wamebeba maagano makubwa. Connect na anointing. Yes, waliobeba maagano. Waliobeba maagano. Waliobeba maagano. Waliobeba, kuna power inakuja juu yako. Waliobeba maagano. Waliobeba maagano. Kuna mtu mmoja anaona amebeba agano la mama yake. Agano la mama yake. Naona neema biashara isiyo ya kawaida. Naiona neema biashara isiyo ya kawaida. Nasikia hilo agano limetoka asili ya mama yako. Nasikia hilo agano limetoka asili ya baba yako. Haya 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 katala baba baba. Katala baba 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 baba. Pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu, pokea hiyo nguvu. Hilo agano liwe halisi, hilo agano liwe halisi, hilo agano liwe halisi, hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano. Pray hilo agano, hilo agano.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna maagano Mungu ana activate hayo maagano. Kuna agano, kuna agano Mungu analiactivate. Kuna agano, kuna agano linakuwa hai sasa. Kuna hilo agano, kuna hilo agano Mungu analiactivate sasa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Habari ya agano, habari ya agano, habari ya agano.
Kuna picha naiona ndani ya mama yako.
Kuna agano lilikuwa kwa baba linapita kwako.
Kuna picha naiona ndani ya mama yako.
Kuna agano lilikuwa kwa mama linapita. Nilo agano, agano la biashara, agano la utajiri. Ninaona agano linaenda kuactivate. Pray with me, pray with me, praise me. Ninaona agano la kitumishi, nina agano la kitumishi. Ninaona hilo agano, ninaona hilo agano. Endelea kuomba, endelea kuomba. Hilo agano, hilo agano, hilo agano, hilo agano linaenda kuacha alama. Kuna agano ambalo linatakiwa liache alama. Kuna agano, kuna agano, kila agano, hilo agano. Wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana. Unahitaji kuongezeka, unahitaji kuongezeka, unahitaji kuongezeka, unahitaji kuongezeka. Ninaona maagano, kuna hilo agano, kuna hilo agano. Hauwezi kuwa masikini, hauwezi kuwa masikini kwa sababu ya hilo agano. Lazima lipige kelele. Ninaona agano linapiga kelele ndani ya mtu mmoja. Ninaona agano, agano la heshima, agano la heshima, agano la utajiri, agano la heshima linapiga kelele. Mungu ana activate hilo agano. Ninaona kwenu unatoka kwenye familia, familia uongozi, familia uongozi. Ninaona kuna mtu ana agano, agano la uongozi, agano la uongozi. Kuna mtu anatoka kwenye hiyo familia, hilo agano.
Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Kama una mtoto kaa. Kama una mtoto kaa. Kuna kitu kubwa Mungu anaenda kukifanya leo kinachohusiana na mamlaka. Sema kwa jina la Yesu. Ninajua ndani yangu kuna ukuu niliobeba, lakini kuna mipaka katika ulimwengu wa roho iliyokuwa imenizuia ili nisiweze kuishi sawa sawa na baraka ambazo Mungu ameachilia kwa level ya familia. Leo hii kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mipaka iliyonizuia ninaiamrisha kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema, iniachie, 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 iniachie. Pray, pray, pray.
Pray, pray, pray. Amrisha hiyo mipaka, amrisha hiyo mipaka, hiyo mipaka ikuachie, hiyo mipaka. Damu yetu inapita. Kuna mipaka inakuachia, kuna limitation zinaondoka, kuna limitation zinaondoka kwenye hiyo mipaka, kwenye hiyo mipaka. Amrisha, amrisha, amrisha. Damu yetu inapita, damu yetu inaenda.
Tumia damu ya rehema.
Wepeleke hiyo damu, damu yetu inapita.
Tumia damu ya rehema.
Damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema inapita.
Damu ya rehema.
Niyo damu, niyo damu inapita kwenye hiyo mipaka. Waliokuwekea Limitation inaachia, inaachia. Damu ya rehema inapita. Apeleka damu ya rehema, peleka damu ya rehema. Kila mipaka, kila mipaka waliokuchorea, hiyo mipaka, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Wepeleke hiyo damu, wepeleke hiyo damu, damu ya rehema inapita. Naona hiyo mipaka inaachia, naona hiyo mipaka inaachia. Damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita toka kwenye kizazi. Damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Hiyo mipaka, hiyo mipaka waliokuchorea, hiyo mipaka iliyokuwa na kuzuia ule ukuu, ile agano, ile agano ikashindwa kufanya kazi, wepeleke hiyo damu, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita.
The mighty name of Jesus. Nyosha mikono yako juu. Funga macho. Baba, katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Ninasikia tu kuna watu ni wazaliwa wa kwanza wanaotakiwa kuchimbua visima. Hawa watu unatakiwa kuja kuombea hapa mbele. Kuna kitu cha kiroho kinaachiliwa. Wengine sio wa kwanza kuzaliwa kwa mwili, lakini katika ulimwengu wa roho ninasikia tu wewe ni mzaliwa wa kwanza, ni Isaka. Ni Isaka. Ndani yako kuna agano lisilo la kawaida. Kuna mtu mmoja anaona neema ya kinabii. Ushers wako wapi? Kuna mtu mmoja anaona neema ya kinabii. Wasaidie wa ushers, angalia kule. Ushers. Waleteni hapa mbele, waleteni hapa mbele. Naona karama kikwani. Naona karama kikwani. Naona karama kikwani. Yes, hao watu wamebeba kitu kikubwa. Nasikia ndio watakuwa wa kwanza kuchimbua visima. Watakuwa wa kwanza kuchimbua visima. Yes, na watarithisha hivyo visima. Nasikia wanatakiwa kufika Rehoboth. Wanatakiwa kufika Rehoboth. Yes, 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 ushers. Wanatakiwa kufika Rehoboth. Wanatakiwa kufika Rehoboth. Wanatakiwa kufika Rehoboth. Wanatakiwa kufika Rehoboth. Naona bado watu watano. Naona bado watu watano. Nasikia tu kuna kitu umerithi cha tofauti kutoka kwa wazazi. Hata ukikaa ukijiangalia kuna picha ya wazazi wako unaiona ndani yako. Na bado hawajaitimiza. Na bado hawajaitimiza. Na bado hawajaitimiza. Na bado hawajaitimiza. Yes, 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 yes. Bado wanne, bado wanne, bado wanne, bado wanne. Yes, yes. Waliobeba agano. Waliobeba agano. Waliobeba agano. Waliobeba agano. Waliobeba agano. Waliobeba agano. Yes, moto unapita. Kuna mtu mmoja nguvu yako kumiliki kwa katika ardhi. Ndio maana kila ukitaka ununue ardhi, vita inakuwa ni kubwa. Lakini nasikia leo ndio siku ya kuvuka kwako. Na nimeiona nyota ulionayo. Na ni maombi ya mwisho wa baba yako kwamba Mungu akakunyanyue kwa ajili ya familia. Kuna kitu ambacho umebeba ndani yako kwa ajili ya familia. Waleteni tu hapa mbele. Waendelee kuomba hapa mbele, waleteni hapa mbele. Kitu ulichonacho sio cha kawaida. Ninasikia jina katika ulimwengu wa roho. Sio hilo ambalo naitumia sasa. Nasikia jina Debora. Nasikia jina Debora. Nasikia hili jina Debora. Kuna kitu cha uongozi ambacho Mungu amekipitisha ndani yako. Kuna kitu cha uongozi ambacho Mungu amekipitisha ndani yako. Roho Mtakatifu waguse waliobeba agano. Waguse waliobeba agano ambao unataka kuwapa nguvu ya kumiliki, nguvu ya kuvuka mipaka. Waguse, pita waguse, pita waguse. Pita waguse, pita waguse, pita waguse, pita waguse, pita waguse, damu ya rehema inapita. Pita waguse, pita waguse, pita waguse. Naona watu sita, watu sita, watu sita wenye mamlaka ndani yao. Naona watu sita wenye mamlaka ndani yao. Naona watu sita, walete hapa. Naona watu sita wenye mamlaka ndani yao. Naona watu sita wenye mamlaka ndani yao. Naona watu sita wenye mamlaka ndani yao. Walete hapa. Naona watu sita wenye mamlaka ndani yao. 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 Lakini wana agano. Ninaona waliotolewa sadaka na wazazi wao. Kuna watu mmetolewa sadaka na Naiona nadhiri ya wazazi wako, naiona nadhiri ya wazazi wako, naiona nadhiri ya wazazi wako inapiga kelele. Ninamwona mzazi wako akiomba madhabahuni, akitoa sadaka, akiweka nadhiri, akiweka nadhiri kama Samueli, kama Samueli, kama Samueli. Hiyo nadhiri uliobeba, hiyo nadhiri uliobeba, hiyo nadhiri uliobeba, hiyo nadhiri uliobeba, kuanzia sasa Roho Mtakatifu fuatilia hiyo nadhiri. Naiona nadhiri, naiona nadhiri. Naona vazi la kikuhani. Kuna mwanamke namwona amevishwa vazi la kikuhani, vazi la kikuhani, vazi la kikuhani. Naona wawili, naona wawili, naona wawili. Vazi la kikuhani, vazi la kikuhani, vazi la kikuhani. Hao makuhani, makuhani wanawake, makuhani wanawake, makuhani wanawake, makuhani wanawake, waliobeba nguvu kama Musa, waliobeba nguvu kama Haruni, wale makuhani, wale makuhani wanaotakiwa kuhudumia madhabahuni, wako wapi hao? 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 Haya, huo moto waguse, damu ya rehema iwaguse, damu ya rehema iwaguse, damu ya rehema iwaguse, damu ya rehema iwaguse.
Damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema, damu ya rehema. Wako wapi hao makuhani? Wako wapi hao waliowekewa nadhiri, waliowekewa nadhiri, waliowekewa nadhiri, hiyo nadhiri, hiyo nadhiri, waliovikwa hilo vazi, waliovikwa hilo vazi, hilo vazi la kuhani, hiyo damu ya rehema inapita, hiyo damu ya rehema inapita, hiyo damu ya rehema inapita, hiyo damu ya rehema inaenda, hiyo damu ya rehema inaenda, inakutoa, inakutoa.
Na waita makuhani, makuhani, acha iondoke.
Kuna nadhiri uliyowekewa, kuna nadhiri uliyowekewa kwenye hiyo nafasi, kwenye hiyo nafasi, hiyo nafasi ya ukuhani, hiyo nafasi ya ukuhani.
Hey, fungua miguu.
Nakuita sasa, nakuita sasa. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Ni hiyo nadhiri, ni hiyo nadhiri, kwa sababu ya huo ukuhani, kwa sababu huo ukuhani, kwa sababu huo ukuhani. Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi? Hizo nadhiri zinapiga kelele. Kuna nadhiri aliyeka babu, kuna nadhiri aliyeka bibi, kuna nadhiri aliyeka baba.
Endelea, endelea, endelea kunyosha mikono.
Endelea hapo, endelea hapo.
Endelea kunyosha mikono. Waliopo hapa mbele usiondoke, endelea kuomba. Ninasikia, Lisa, nyosha mikono yako, usiruhusu kitu kupita. Ninasikia nguvu ya kiutawala. Kuna watu waliobeba nguvu ya kiutawala. Usiposimama kwa nafasi yako na vitu haviendi. Kuna watu nimeona wamebeba nguvu ya kiutawala kwenye ukoo. The anointing, wamebeba dominion, wamebeba nguvu ya kiutawala. Na hao watu nitakwenda kuwaita, Roho Mtakatifu ataenda kuwagusa. Hao watu hata wakiomba vitu vinabadilika kwenye ukoo. Wakiomba uchumi wa ukoo unabadilika. Wana vitu vya kiutawala. Yes, wana vitu vya kiutawala. Wana vitu vya kiutawala. Wana vitu vya kiutawala. Wana vitu vya kiutawala. Roho Mtakatifu watafute huko walipo. Wafuate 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 huko walipo. Wale waliobeba nguvu ya utawala. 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 Na utawala wao upo kwenye kumiliki, lakini wamepigwa umiliki. Haya, Roho Mtakatifu wafuate walipo, wafuate walipo, wafuate walipo, wafuate walipo. Naona neema biashara, naona neema biashara iliyozuiliwa, naona neema biashara iliyozuiliwa, naona neema biashara iliyozuiliwa, iliyofunikwa, iliyofunikwa. Wafuate huko walipo, wafuate huko walipo, wafuate huko.
Yesu, wako wapi? Wako wapi wale nguvu ya utawala? Wa utawala kwenye uchumi, wa utawala kwenye uchumi. Wako wapi? Wako wapi? Hiyo sauti yako ilizuiwa, hiyo sauti ilikaishwa, hiyo sauti ya utawala, wa utawala, wa utawala. Wewe una nguvu ya utawala kwenye uchumi, una nguvu ya utawala kwenye biashara.
Acha hatari, acha hatari.
Wako wapi? Wako wapi? Wako wapi waliobeba sauti ya utawala, waliobeba sauti ya utawala kwenye hiyo familia uliotoka, kwenye huo ukoo uliotoka, umepewa hiyo sauti, hiyo sauti ya utawala, hiyo sauti ya utawala, hiyo sauti ya utawala. Nawaita, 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 damu ya rehema iwafuate, damu ya rehema iwafuate, ikutoe hapo ulipo, ikutoe hapo ulipo, walipokuzuia. Huo utawala, huo utawala, huo utawala utoke, huo utawala utoke. Waachie, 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 waachie hiyo sauti, waachie hiyo sauti, waachie hiyo sauti, hiyo sauti kwenye fedha, hiyo sauti kwenye fedha. Niyo nguvu, niyo nguvu, niyo nguvu, hiyo nguvu ya utawala, hiyo nguvu ya utawala, hiyo nguvu ya utawala. Wako wapi wanaotakiwa kusema na vitu vikaenda na vitu vikafanyika kwenye familia, kwenye familia, wanaotakiwa kuacha alama, wanaotakiwa Kuacha alama, alama ya uchumi, alama ya uchumi, alama ya uchumi kwenye familia, kwenye familia. Nakuita, nakuita, nakuita. Walipokuzuia, walipokuzuia, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inakutoa, damu ya rehema inakutoa, damu ya rehema inakutoa, damu ya rehema inakutoa. Huo utawala, huo utawala kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara, kwenye biashara. Umepewa hiyo sauti, umepewa hiyo sauti, umepewa hiyo sauti. Unatakiwa uache alama, hiyo alama kwenye familia, hiyo alama kwenye familia. Nakuita, nakuita, nakuita. Huo utawala, huo utawala uliopo ndani yako. Kuna utawala, kuna nguvu ya utawala, kuna nguvu ya uchumi, kuna nguvu ya uchumi. Huo utawala kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha, kwenye eneo la fedha. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya rehema inapita, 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 damu ya rehema inapita. Vinaachiwa, vitu vyako vinaachiwa, hiyo biashara inaachiwa, hiyo biashara inaachiwa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ondoa magonjwa. Ondoa magonjwa. Out.
Umebeba hiyo nguvu, umebeba hiyo nguvu kwenye familia. Usipovuka wewe, wengi watavuka. Usipovuka wewe, familia itavuka. Usipovuka wewe, ukoo utaenda. Endelea kuomba. Hilo ni agano, hilo ni agano, agano la utawala, agano la utawala alilotembelea Isaac. Ni agano la utawala, ni agano la utawala. Hata kama ulikataliwa, ni kwa sababu ya hilo agano, ni kwa sababu ulibeba agano, hilo agano la kutawala, hilo agano la kutawala. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Amrisha, amrisha, amrisha. Ipo nguvu, ipo nguvu. Hiyo nguvu ya utawala ipo ndani yako, inatakiwa itoke, inatakiwa kutoke, inatakiwa kutoka, inatakiwa kutoka.
The mighty name of Jesus. Hey.
Walikuweka kando, walikukataa, walikuweka pembeni, ni kwa sababu ya hiyo nguvu, ni kwa sababu ya utawala uliopo ndani yako, uliopo ndani yako.
Achia ardhi. Achia ardhi. Hey. Fire.
Amrisha, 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 amrisha.
Ondoa magonjwa ya tumbo.
Huo utawala unatoka, huo utawala unaachia.
Ondoa magonjwa ya tumbo. Ondoa magonjwa ya tumbo.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ondoa. Ondoa.
Ipo nguvu, hiyo nguvu ya utawala.
Ondoa.
Amrisha wewe, amrisha, amrisha, amrisha. Ni wewe Mungu amekuamini, ni wewe Mungu amekuamini, amekupa hiyo nguvu, amekupa hiyo nguvu, hiyo nguvu ya utawala.
Rudisha nguvu ya kikwano. Rudisha nguvu ya kikwano.
Ukikwama wewe, familia nzima imekwama. Usipovuka wewe, wengi watakwama nyuma yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ndio maana unapitia hiyo vita, ndio maana unapitia hiyo aibu, ni kwa sababu ya utawala, ni kwa sababu ya utawala. Walikukataa, walikuzuia, walikuwekea vikwazo, ni kwa sababu unatakiwa ubadilishe hilo jina la hiyo familia, hilo jina la hiyo familia. Huo umaskini kwenye huo familia, ni wewe umepewa huo utawala wa kufuta umaskini. Wako watu hapa wanaenda kubadilisha hizo historia za familia. Naona historia ya familia yako inaenda kubadilika kwa sababu yako, kwa sababu ya hiyo nguvu, kwa sababu ya hiyo nguvu, hiyo historia ya familia. Huo umaskini unaenda kufuta kwenye huo ukoo uliotokea. Kuna umaskini unaenda kufuta kwenye huo ukoo. Umepewa hiyo nguvu, hiyo nguvu iko ndani yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wako wapi hao wanaotakiwa kubadilisha historia za hiyo familia waliotoka, hiyo historia ya umaskini waliotoka, wanaenda kubadilisha, wanaenda kubadilisha.
Fungua miguu. Fungua miguu.
Endelea kuomba, pray with me. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. This is your moment, this is your moment. Endelea kuomba, endelea kuomba. Something is happening, something is happening in the realm of the spirit. Kuna mamlaka inaachiwa. Ninaona watu wanapewa hayo mamlaka, ninaona watu wanapewa huo utawala, watu wanapewa, watu wanapewa. Endelea kuamrisha, endelea kuamrisha, endelea kuamrisha, endelea kuamrisha, endelea kuamrisha. Pray with me, endelea kutamka. Iko mamlaka ndani yako, iko mamlaka ya kuamrisha, iko mamlaka ya kuamrisha, iko mamlaka ya kuamrisha. Haijalishi hizo biashara zilikufa, haijalishi. Ninaona watu wanaenda kufufua viwanda, ninaona watu wanaenda kufufua biashara, ninaona watu wanaenda kufufua biashara, ninaona watu wanaenda kwenye vilimo walivyoanzisha babu zao, walioanzisha bibi zao. Ninaona watu wanaenda kupewa hiyo mamlaka, ni hiyo dominion, hiyo dominion inaachiwa, unapewa, unapewa, unaenda kuanzisha, unaenda kufukua hivyo visima vilivyokufa kwenye hiyo familia, vipo ndani yako, unaenda kuamrisha. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea Kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ninaona biashara zinaenda kufufuka, ninaona biashara zinaenda kufufuka. Hiyo mamlaka iko ndani yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya rehema inapita, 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 damu ya rehema inapita. Endelea kuomba, endelea kuamrisha. Mamlaka inakuja ndani yako. Mamlaka iliyozuiwa, hiyo mamlaka walizuia muda mrefu, hiyo mamlaka ni kweli umejaribu mara ya kwanza ukashindwa, mara ya pili ukashindwa, lakini this time I see somebody, you are going to make it. Endelea kuomba. Ninaona hiyo nguvu, ninaona huo uwepo, ninaona hiyo mamlaka inaachiwa ndani yako. Endelea kuomba. Watu wanaenda kuanzisha vitu vilivyoshindikana miaka mingi, vitu vilivyoshindikana kwenye familia, vitu vilivyoshindikana kutokea karne, vitu ambavyo hakuna mwingine aliacha hiyo alama, aliacha hiyo alama kwenye hiyo familia yako, hawakuacha hiyo alama, lakini naona wewe unaamrisha, unaenda kuacha alama, unaenda kuacha matokeo. Oh, unaacha matokeo mpaka kwa watoto wako, unaenda kufukua, unaenda kuamrisha, unaenda kuamrisha. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Something is happening, something is happening. Hapa endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hiyo mamlaka, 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 hiyo mamlaka. Amrisha, amrisha, unapewa, unapewa, unapewa. Something is happening, something is happening. Ninaona watu wanaenda kuacha alama, ninaona watu wanaenda kufukua vile visima vilivyokufa kwenye familia. Ninaona visima vinaenda kufufuka kwenye hiyo familia. Ninaona visima vya utajiri vinaenda kufufuka. Something is happening. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuamrisha hiyo mamlaka, hiyo mamlaka unapewa, hiyo mamlaka unapewa, hiyo mamlaka. Endelea kuomba, endelea kuamrisha. Ninaona mamlaka inakuja ndani yako kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo biashara unapewa, unapewa sauti, unapewa sauti, unapewa sauti. Endelea kuomba. Alizuiwa babu, alizuiwa bibi, walimzuia baba, walimzuia baba, lakini unapita, lakini naona unapita, lakini naona unapita, lakini naona unapita. Walimzuia mama, walimzuia mama, lakini naona unapita kwa sababu ya hiyo mamlaka, kwa sababu hiyo mamlaka inaachiwa ndani yako, inaachiwa ndani yako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Something is happening, something is happening, something is happening, something is happening. Endelea kuomba mpaka huku mbele, endelea kuomba. Ninaona mamlaka, watu wanapewa. Ninaona mamlaka, watu wanapewa. Ninaona mamlaka, watu wanapewa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Something is happening. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hiyo mamlaka wanaachia, wanaachia, wanaachia. Ninaona biashara zilizokuwa zimekufa, ninaona kazi, kazi za kimataifa. Something is happening, something is happening. Ninaona uongozi, huo uongozi uliopewa. Endelea kuomba, endelea kuomba. Something is happening. Amrisha, amrisha kila baraka iliyopo kwenye ukoo, kila baraka amrisha hizo baraka za kifamilia, hizo baraka za kikwani. Kuna baraka za kikwani, kuna baraka za kikwani zilizopo ndani ya familia, zilizopo kwenye ukoo. Unatakiwa utembee kwenye hizo baraka. Amrisha, amrisha, amrisha. Ninaona baraka, ninaona baraka kikwani, ninaona baraka kikwani iliyopo ndani ya familia, iliyopo ndani ya familia. Ninaona hiyo baraka. Wako wapi wafanya biashara? Wako wapi wafanya biashara? Wako wapi wafanya kazi wanaotakiwa kutembea kwenye hizo baraka, kwenye hizo baraka? Ni baraka za ukoo, ni baraka za ukoo, ni baraka za familia. Endelea kuomba, endelea kuamrisha, endelea kuamrisha, endelea kuamrisha. Huo utawala, huo utawala unaachiwa, huo utawala unapewa, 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 unapewa utawala kwenye huo ukoo, unapewa utawala kwenye hiyo familia uliotokea, uliotokea. Unaenda kuacha alama, unaenda kuacha alama. Something is happening, something is happening. Endelea kuomba, usichoke, usichoke, usikate tamaa. Isaka hakuchoka, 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 hakuchoka. Usichoke, endelea kuomba, endelea kuomba. Something is happening, something is happening, something is happening. Unapewa jina, unapewa jina, unapewa umiliki.
Unapewa umiliki. Endelea kuomba. Something is happening. Usichoke. Something is happening. This is your moment. This is your moment of turn around. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Something is happening. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rapataya, rapataya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Watu wanaenda kubadilisha majina ya ukoo kwa sababu ya hiyo mamlaka. Majina ya ukoo yanaenda kubadilika. Jina la ukoo wenu, jina la familia yenu, jina lako linaenda kujulikana kwa mataifa. Hilo jina lako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ripataya.